Wakazi ameamua kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram ujumbe mrefu sana akiwataka mamlaka ama wenye mamlaka kumwachia huru GigyMoney. Unafahamu alifungiwa na BASATA kutokana na kile ambacho kilitokea baada ya kutumbuiza kwenye show ya Safi akiwa na vazi ambalo lilikuwa sio la maadili. Sasa Wakazi alichokifanya, ameweka picha ya GigyMoney kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika Free GigyMoney. Kuna wasanii tena wakubwa wanafanya mambo ya ajabu kinyume na maadili tuliyoyazoea, wanaachwa huru. Alafu GigyMoney ambaye alitumia ubunifu wa mavazi akashutumiwa yupo uchi na kufungiwa miezi 6. GigyMoney ni mama na anategemewa na mtoto na familia yake. Is not fair. Double standards za kwenye maamuzi kweli zinakera na zinaumiza wengi sana. Tunafumbia macho baadhi ya mambo na kuwaangushia jumba bovu wengine ambao hata hatia hawana. Mheshimiwa Rais Hassan amefungulia vyombo vya habari, ila pia nadhani watendaji wake nao inabidi wawafungulie wasanii ambao walikatazwa kufanya sanaa kimakosa kama Gigi. Alafu kisha tukae vikao vya kufanya maboresho ya kanuni, sheria, sera na mengineyo ili sanaa iende na wakati, ikue kiubunifu na pia iwanufaishe wote wanaoifanya ili nao waweze kusaidia familia zao na pia kulijenga taifa kupitia kodi. #FreeGigyMoney. Na hapa amemalizia kuandika the leader. Comments ni nyingi sana, wengi wakisupport hiki ambacho amekiandika. Grace Matata amecomment kwa kuandika hii ni double standard kwa kweli, free GigyMoney. Rosaria ameandika yes, free GigyMoney. Anyway, kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao wamekuja hapa kureact kutokana na hiki ambacho amekiandika Wakazi, akitaka kwamba pengine BASATA wamwachie GigyMoney huru baada ya Mheshimiwa Rais kuomba baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilifungiwa viweze kuendelea kufanya kazi kwa maana ya kufunguliwa na kuwa huru.
Yeah, nafikiri kama ulivyosoma ujumbe wa Wakazi hapo, ameelezea vizuri na akitoa sababu kwamba Gigi ni mama, lakini pia amesema kuna wasanii wengine wanakosea makosa makubwa, lakini bado wako tu kwenye sehemu salama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao walifungiwaga na BASATA, lakini kwa labda kwa muda labda wa miezi 6 au mwaka, lakini unakuta hawamalizi kifungo chao, wanapewa msamaha katikati, aidha kwenye miezi ya mwanzoni, miezi 3, miezi 4, miezi 2 wanapata msamaha. Kwa hiyo kama alivyozungumza hapo nafasi ya Gigi kama mama, na nafikiri kwa muda ambao amefungiwa mpaka sasa itakuwa amejifunza. Umeona kuna baadhi ya vitu itakuwa amejifunza, na yeye pia akipewa nafasi tena kufanya kazi yake ya sanaa itakuwa anaelewa nini cha kufanya, kufata maadili ili asiharibu tamaduni zetu kama Watanzania. Kwa hiyo nafikiri ni kama BASATA taona kuna haja ya kumfungulia, kumpa nafasi tena ya pili kufanya kazi na itakuwa amejifunza, sawa, ni kitu chema pia vile vile. Ya, hakuna ubaya.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.